Hiyo inapopeperusha bendera ya Kenya katika mashindano hayo ya mbio za pikipiki. Tusakate voliboli hasa upande wa wanawake, ni kwamba timu ya voliboli nchini kwa wanawake Malkia Strikers imekitaja kikosi kitakachoshiriki dimba la Afrika kwa wanawake mwaka 2026, mashindano ambayo yatakuwa yanaandaliwa katika ukumbi wa Kasarani kuanzia Agosti 23 hadi Septemba 5. Tusikize kauli kutoka kwa kocha Geoffrey Omondi sawia pia na mkuu katika shirikisho la volleyball nchini ambaye ni Paul Bitok.
The girls have put in a lot. We coaches have also put in a lot, and we are doing our best because this is what makes us a country. When we win, we win for the country, and we carry the hopes of 57 million or so Kenyans who are looking up to us. It's a bit of pressure, but I know we are going to make it because we are ready. We have trained well. If you look at the competition in the league and the Kenya Cup that has been, it has been tough making decisions because players have risen to the occasion. As you can see, the list, the names we have behind us here who have made it to 14, there are players who have really given out their best even during the season. So we have chosen the best out of the best.
This is just an event. So all of them will remain the team for Malkia Strikers until LA 2028. To represent us in this competition,